Mambo vipi jamani, nawapenda sana. Nimechoka kweli leo. I'm not okay. Yaani siko vizuri sana. Chanjo, ukiahirisha chanjo, tarehe ya chanjo, ukiahirisha tarehe ya chanjo kuwapatia kuku, haiui kuku. Kuahirisha tarehe ya chanjo hakuangamizi kuku. Hakuna madhara yatakayoongezeka au yatakayotokea kwa sababu tu umeahirisha chanjo. Yaani chanjo utakuwa uwape leo, unaamua ngoja niwape kesho kutwa. Hakuna madhara yoyote yanayotokea hapo. Kinachotakiwa uwe na sababu ya kuahirisha hiyo chanjo. Kwa nini umeamua kuahirisha chanjo? Hicho ndo kitu cha msingi. Tunaelewana jamani? Lazima uwe na sababu za msingi kuahirisha chanjo. Ukiahirisha hiyo chanjo yako haina madhara kwa hao kuku kwa sababu una sababu ya msingi. Na sababu ya msingi ninayoijua mimi kuahirisha chanjo ni moja tu. Hiyo ya pili ni ya kizembe. Sababu ya kwanza, yawezekana hawa kuku wana changamoto ya kiafya. Kama kuku wana changamoto ya kiafya na walikuwa kwenye ratiba ya kupewa chanjo, my friend, usiwape chanjo. Tibu. Shughulikia hiyo changamoto kwanza. Hakikisha kuku wako wako vizuri, wana afya, wanacheza, wanakula vizuri, ndio uwape chanjo. Lakini changamoto ya pili, labda mtu kakosa pesa ya kununua chanjo. Huo ni uzembe. Kwa sababu unapoamua kuandaa kwamba nataka niingie kufuga, unakuwa umejiandaa, una budget kabisa separately. Budget kwamba hii mimi ndo nitaitumia. Chakula cha kuku wangu mifuko mingapi? Labda mifuko 60. Mifuko 60 hii hapa. Chanjo labda ni chanjo ziko 4, pesa ya chanjo ni hii hapa. Mahitaji yote ya msingi unakuwa umeshaandaa. Hicho ndo ninachokifahamu mimi. Kwa hiyo ukiniambia umeahirisha kuwapa chanjo kwa sababu tu hukuwa na pesa, huo ni uzembe. Chochote kitakachotokea kwa kuku wako, pokea. So niko hapa kukuambia hivi, kuku akiwa na changamoto ya kiafya, anaugua chochote anachougua, alafu na wewe kwenye ratiba yako ya malezi au kuku wako ulitakiwa uwape chanjo, my dear, airisha chanjo. Airisha chanjo, watibu kwanza, wapone, wawe na afya, then utawapa hiyo chanjo. Chanjo tunahairisha. Chanjo inaweza ikasubiri, lakini ugonjwa ule hauwezi kusubiri. Nini kitatokea kama utaamua sasa, unaona wana coccidiosis seriously, wanaharisha, alafu wewe una ratiba ya chanjo, then unachukua chanjo unawachoma. Pokea kitakachotokea. Pokea kitakachotokea. Kwa sababu mimi sijui nini kitatokea, lakini nimekuangaliza kwa mapenzi kabisa, kwa upendo kabisa. Kama kuku anaumwa usimpe chanjo. Kifupi ni kwamba kuku akiwa anaumwa hatakiwi kupewa chanjo. Ukimpa chanjo ndio umempa leseni ya kuondoka. Kwa hiyo chanjo weka pembeni, tibu kuku wako awe vizuri, awe anakula, anakunywa maji vizuri, then panga ratiba ya chanjo. Chanjo can wait. Vaccine can wait. You have to treat first if they are not okay. You have to treat them first. Then vaccine will follow. Hiyo chanjo haina shida, itakuja tu. Lakini lazima uwatibu kwanza, wawe salama, wawe wazima. Alafu utakuja kuwapa chanjo yako. Kwa hiyo kuna watu, mtu anakutana tu na ugonjwa wa kuku, alafu anatakiwa awape chanjo. Sasa anapiga simu, ngoja nimtafute Madam Rose. Ngoja, unaweza usinipate. Unaweza usinipate jamani, na mimi na majukumu yangu mengi, na majukumu mengi sana ya kufanya kwa kweli. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukanitafuta nikamwambia no, saa hizi sina nafasi. Sasa kuna mtu anipigia simu asubuhi asubuhi, niambia sikiliza, nipo kazini na niko busy. Yani ni hivi, yani ni kuku wangu, yani ananilazimisha sasa kumsikiliza kila anataka kuniambia. Ilibidi nimsikilize tu, lakini kiukweli jipange. Jipange unapotaka kufuga kuku, jipange hata kama wako 50, jipange nao. Utafuga kwa raha sana na utapenda, utaagiza mpaka 500. Ukifuga bila magonjwa, bila kashikashi hizi, nataka nikwambie utapenda. Ufugaji sio mgumu vile, mradi tu uwe na mtaji, uwe umejiandaa vizuri, kila kitu kiwepo, vitamini hiyo hapo, timafamu hiyo hapo, chanjo hizo hapo, chakula hiki hapa. Yaani wewe uwe umejipanga vizuri ili usifuge kwa stress. Ili usifuge kwa stress. I'm telling you, utakuja kunishukuru hapa. So usiwape chanjo kuku wako kama wanaugua. Usiwape chanjo kabisa. Weka pembeni chanjo, watibu.
Wakishakuwa vizuri, ile chanjo itakuja. Tunaelewana jamani? Mimi niwaletea hilo tu leo. Don't give them vaccines if they are sick. Let them be treated first, then vaccine will follow. You understand? Nimeongea na kizungu hapa. Nimeongea na kizungu jamani. Mimi Mtanzania lakini nimeongea na kizungu. Mshindwe kutuambia si hatujui Kiingereza. Kwani Kiingereza ni mother tongue? Woo, I love you my people.